Hilo kwa niaba ya
Je, serikali italeta lini mkataba namba 189 unaohusu kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa majumbani ili uridhiwe na Bunge? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Kazi na Ajira na Naibu Waziri Dkt. Makongoro Mahanga anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kazi na Ajira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuruthumu Jumanne Mchuchuli, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Sekta ya huduma za majumbani ni moja kati ya sekta zenye mchango mkubwa katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Idadi kubwa ya wafanyakazi wa majumbani duniani kote wanajihusisha na kazi za kuangalia watoto na kuchangia malezi yao, kutunza wazee na kadhalika. Kwa kufanya hivyo, wanawezesha waajiri wao kufanya kazi kwa ufanisi katika sekta mbalimbali, hivyo kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua mchango huo mkubwa wa wafanyakazi majumbani, serikali imechukua hatua mbalimbali kuwezesha kuridhia kwa mkataba huu kama ifuatavyo. Kwanza, kujenga uelewa wa wadau kuhusu haki za wafanyakazi wa majumbani. Pili, kujenga uwezo wa maafisa kazi juu ya mbinu za ukaguzi kazi na usimamizi wa haki za kazi kwa wafanyakazi wa majumbani. Na tatu, kufanya utafiti linganifu kuhusu sheria za kazi dhidi ya matakwa ya mkataba huo. Serikali inatarajia kuwasilisha mkataba huu bungeni mara baada ya baraza la mawaziri kuupitisha. Mheshimiwa Spika, pamoja na mchakato huu wa kuridhia mkataba namba 189 unaohusu wafanyakazi wa majumbani kuendelea, wafanyakazi hawa kama walivyo wafanyakazi wote wanaendelea kulindwa na sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004. Aidha, serikali imetangaza kima cha chini kwa sekta hii ambacho waajiri wa wafanyakazi hawa wa majumbani hawaruhusiwi kulipwa.
Asante Mheshimiwa Rajabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nisikitike tu sana kwa kuchelewa kupelekwa kwa mkataba huu katika Baraza la Mawaziri ili kuweza kuletwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, lazima tukubali kwamba hali ya unyanyasaji wa hawa wafanyakazi wa majumbani ni mkubwa na bado unaendelea kuwepo, hali ambayo kwa kweli inasikitisha sana kwa wafanyakazi hawa. Mimi nataka nijue tu kutoka serikalini, wakati tunasubiri mchakato huu na kwa vile sheria tayari nyingine ipo, je, hadi sasa hali halisi katika Tanzania juu ya wafanyakazi hawa majumbani ikoje? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri kazungumzia suala la kima cha chini hapa cha mshahara. Anaweza kutangazia umma leo hii ni kiasi gani wanapaswa hasa kulipwa wafanyakazi hawa majumbani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kazi na Ajira, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Rajab Mbarouk kama ifuatavyo. Ni kweli na ni kweli kwamba bado kuna unyanyasaji wa wafanyakazi hawa wa majumbani kwenye maeneo kadhaa wa kadhaa na waajiri, hasa waajiri binafsi na wengine ni viongozi kama sisi hapa. Serikali inasikitika sana na unyanyasaji huu na imekuwa ikichukua hatua za kukagua, lakini tumekuwa tukitoa wito vile vile kwa wafanyakazi hawa majumbani wasikubali kukaa tu na kunyanyaswa, wajaribu kuripoti taarifa, watoe taarifa za unyanyasaji ambazo zinatokea, ikiwa ni kwenye malipo au masaa ya kupitiliza na kadha wa kadha. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kufanya kazi ya kukagua ili kuona kwamba wanapata haki zao. Kuhusu kima cha chini, Mheshimiwa Spika, kima cha chini kimetangazwa katika sekta hii ambayo sio chini, hatakiwi kulipwa chini ya shilingi 100,000.